Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba usimame tuombe.
Please stand up where you are that we may pray.
Unaweza ukasimama na kujikabidhi katika mikono ya Mungu.
You may stand up and commit yourself in the hands of the Lord.
Mwambie Mungu, muda huu nataka kusikia kitu kutoka kwako.
Tell God now, oh God, I need to hear something from you.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
God, I thank you for this morning.
Tunalibariki jina lako.
We're blessing thy name.
Siku hii ni njema.
This day is good.
Mungu umeifanya kwa ajili yetu.
God, you have made it for us.
Jumapili ya mwisho ya mwezi wa kwanza
The last Sunday of the first month
katika mwaka wa 2020.
in this year of 2020,
Tunayo sababu ya kukushukuru
we have a reason to thank you
kwa sababu kasi ya maendeleo ya mwaka tumeianza.
because of the speed of the year we have started.
Na sasa tumeanza kuchanganya.
And now we have started fast.
Na tuko tayari kwa ajili ya mwezi wa pili.
And we are ready for February.
Tuko tayari kwa ajili ya mwaka huu
We are ready for this year to live, to be benefited from,
kuweza kuuishi, kuufaidi kutoka katika matoleo ya mwaka huu
to come out of the givens of this year,
ambayo Mungu umekusudia juu ya kanisa
which God you have meant for the church to be our portion.
yawe sehemu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema na watu wako siku ya leo.
Speak to your people today.
Na sisi tuko hapa tunasikia
And we are here hearing
neno ambalo Roho anakwenda kuliambia kanisa.
the word that the Spirit is talking to us.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba ukae kwa neema ya Mungu.
Please be seated by the grace of God.
Katika wiki yote iliyopita, kwa wale ambao mmekuwepo hapa,
And last week, the entire
wiki nzima iliyopita
last week,
nilikuwa nazungumza juu ya kufaidika au faida za kinywa kinachotumika kwa manufaa.
I was speaking, I spoke much about being benefited or the benefit from the mouth that will mention benefits.
Nilizungumza siku ya Jumatatu Bible study.
I spoke that on Monday Bible study,
Nilizungumza siku ya Alhamisi, na siku ya Alhamisi nilizungumza juu ya ulimi wa imani.
and I spoke that on Thursday. And on Thursday, I speak about the tongue of faith.
Lazima ujue kwamba kuna ulimi wa imani,
You must be aware that there is a tongue of faith, and we have the mouth of faith, and we have the heart of faith, and we have hands of faith, and we have feet of faith.
tuna kinywa cha imani, tuna moyo wa imani, tuna mikono ya imani, tuna miguu ya imani. Kwa kinywa tunapokiri imani,
As we confess faith in our mouth,
tunaiambia mikono ifanye ile imani tuliyoikiri.
we are telling hands to practice the faith that we have confessed.
Tunaiambia miguu iende kule tunakotarajia kupata kazi.
We are telling legs or feet to go where we have put our faith.
Na kwa sababu wengine hawakuwepo,
And because some were not around, and I want now to speak in general,
nataka nizungumze kwa ujumla sasa, ili kwamba na wewe uweze kufaidika kama na wengine.
that you may be benefited as others were benefited.
Nataka kuzungumza juu ya nguvu ya kinywa.
I want to speak about the power of the mouth.
Nataka nizungumze juu ya nguvu ya kinywa chako.
I want to speak about the power of your mouth.
Mungu hakuweka mdomo ulipo bure.
God did not just put the mouth where it is vainly,
Mungu anafahamu nguvu ya kinywa chako,
but God knows the power of your mouth.
kwamba kinywa chako kina uwezo wa kuinua maisha yako au kuyaangusha maisha yako.
That God knows that the power that is in your mouth, that it can build your life or destroy your life.
Kwamba kupitia mdomo wako unaweza kuponza kichwa chako.
That through your mouth, you may destroy your head.
Kupitia kinywa chako unaweza ukaponza ndoa yako.
And through your mouth, you may destroy your marriage.
Kupitia kinywa chako unaweza ukaponza watoto wako.
Through your mouth, you may even destroy your children.
Kupitia kinywa chako unaweza kuharibu biashara yako.
Through your mouth, you may spoil your business.
Kupitia kinywa chako unaweza kuharibu mahusiano yako.
And through your mouth, you may spoil your relationship.
Lakini kwa upande mwingine, kupitia kinywa chako hicho hicho
But in the other side, that through your same mouth, you may build life.
unaweza kuyajenga maisha. Unaweza ukajenga mahusiano.
You may build relationship.
Unaweza kupata marafiki ambao wanaweza kuwa msaada kwenye maisha yako.
You may make friends that will be a help to your life.
Lakini kupitia kinywa chako pia
But also through your mouth, people that are hearing you in the society, you may even Get a chance in a political position.
watu wanakusikia katika jamii, unaweza ukapata nafasi ya kisiasa. Unaweza kupata nafasi ya uongozi.
You may have a leadership position.
Leo tuna watu wengi tunaona kwenye nafasi mbalimbali za uongozi,
So today we are seeing people that are in many leadership positions.
sio kwa sababu walikuwa wanajuana na wale viongozi,
It's not because they knew each other or they were familiar to those leaders before him.
walikuwa tu ni wazungumzaji kwenye television,
They were just good speakers and televisions.
walikasikika jinsi wanavyoongea, wakaonekana ni watu wenye hekima,
And they were heard how they speak. And they were found that they are full of wisdom.
wakaonekana ni watu ambao wanaweza kufanya kitu,
And they were found that they are people that who can do something.
na leo wengine ni viongozi wakubwa mno
And today, some are great leaders because of their speech.
kwa sababu ya kuzungumza, na wamezungumza vizuri.
And they have given a good orator.
Kwa hiyo ukijua jinsi ya kutumia kinywa chako
So if you will be able to know or to manage how to speak or to use your mouth, that good speech from your mouth will carry your life.
kitabeba maisha yako. Sema amina. Kitabeba maisha yako.
That will carry your life.
Wengi maisha yao yameharibika,
Many are corrupted in life, not because they are not educated.
sio kwa sababu hawajasoma. Wengi maisha yao yameharibika
Many, many, many lives are corrupted, not because they are not good.
sio kwa sababu sio wazuri. Kuna watu ni wazuri, lakini huwezi kuwa nao kwenye ndoa
Some people are good, but you cannot help them in marriage because their mouths are dirty.
kwa sababu midomo yao ni michafu. Kuna watu ni wazuri, lakini midomo yao imejaa laana.
Some people are good, but their mouths are full of curses.
Huwezi kumaliza siku nzima na watu wa namna hiyo.
A day will not pass together with such kind of a person.
Kila kitu anatukana, kila kitu anasonya, kila kitu anabeza.
He will be insulting. He despises everything. Everything he mocks.
Hata akiwa na uzuri kuliko malaika,
No matter how beautiful he is that person, he cannot stay with people such kind of a person.
hawezi kukaa na watu mtu wa namna hiyo. Biblia inasema katika Mithali sura ya 18,
The Bible says in Proverbs chapter 18,
katika sura ya 18 kitabu cha Mithali,
Proverbs 18,
nasoma mstari wa 20.
I am reading verse 20.
Biblia inasema mahali pale, nataka uelewe vizuri.
The Bible says there, I want you to understand well.
Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20.
Proverbs 18, verse 20.
Na nataka niseme kitu fulani kabla hatujaendelea kidogo.
And I want to say something before we have proceeded.
Ilikuwa ni usiku kati ya Jumatano na Alhamisi,
It was night between Thursday and Wednesday, and I was done with prayers.
na nilikuwa nimemaliza maombi na baadaye nikaenda kulala.
And later on, I went to sleep.
Na nilipokuwa nimelala, Mungu alisema nami kitu,
And as I was sleeping, God spoke to me something.
na nataka niwaambie kwamba katika kila siku ya Jumapili,
And I want to share with you that from each Sunday,
kila Jumapili tutakuwa tunaomba juu ya watu, juu ya mahitaji yao.
every Sunday, we will be praying for people over their needs.
Kwa sababu Bwana alinionyesha usiku mmoja
Because God showed me one night
kwamba kuto kuomba kwa ajili ya wagonjwa,
that not knowing to the or for the sick, not praying for the sick,
kuto kuomba, wanaondoka watu na magonjwa yao.
people will live with their sicknesses.
Na siku ya Jumapili tuliombea watu,
And on Sunday, we prayed for people.
na nilikuwa nadhani watakuja watu wawili au watatu kwenye maombi,
And I thought maybe only 3 or 2 people will come out to receive prayers.
lakini niliomba zaidi ya watu 30 kwa ajili yao,
But I prayed unimaginable. I prayed for more than 30 minutes on that day
kuonyesha kwamba watu wanahitaji maombi kila Jumapili,
to show that really people need prayers every Sunday.
na tutafanya hivyo hata kama tutamaliza ibada katika wakati unaotakiwa,
And we will be doing that. And even if we will not finish the service in a normal time, even if we will finish the service in an appointed time,
hata kama tutamaliza, wale ambao watakuwa wanahitaji maombi
them which will be needing prayers, we will pray for them.
tutaomba kwa ajili yao. Wale ambao pengine hawahitaji maombi watakuwa huru kwenda.
And them which will not need prayers, they will be free to leave.
Katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
In Proverbs chapter 18 verse 20, a man's belly shall be, it says in verse 20, a man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth.
Sema amina. Tumbo la mtu.
A man's belly.
Una tumbo?
Do you have a belly?
Angalia mtu fulani ana tumbo.
Behold that someone, if he has a belly, hold your belly.
Hebu shika tumbo lako. Shika tumbo lako.
Hold your belly.
Alafu liambie tumbo, wewe unategemea kuishi kutoka katika kinywa changu.
And tell your belly, you are expected to live from my mouth.
Kutoka kwenye kinywa changu.
From my mouth.
Tumbo hilo ambalo unaliona ni kubwa,
That belly that you are seeing big,
ambalo ndio chanzo cha wewe kuwa na afya,
which is the sole of your health.
kwa sababu tumbo ndio linahifadhi chakula chako,
Because it's a belly that says the food that you take.
tumbo ndio linahifadhi maji unayokunywa
It's a belly that saves the drink of the water that you drink and supply in your entire body, that you may become a strong person.
na kuyasambaza kwenye mwili wako wote, ili uweze kuwa mtu mwenye nguvu. Lazima upeleke chakula tumboni.
You must take a food to the belly.
Biblia inasema pamoja na kazi kubwa ya tumbo,
The Bible says, together with the great work of the belly, but that belly depends much on the mouth of the person.
lakini hilo tumbo linategemea sana kinywa cha mtu. Kwa hiyo ukitumia kinywa chako vibaya,
So if you will misuse your mouth,
hautakuwa na kazi ya kufanya.
you will not have a work to do.
Kwa hiyo hautaweza kulisha tumbo lako.
Therefore, you will not be able to feed your belly.
Lakini kama unatumia kinywa chako vizuri
But if you will be using your mouth properly,
na kinywa kinakupa kazi,
and your mouth is granting you a job,
utaweza kulishibisha tumbo lako.
you will be able to feed your belly.
Atashiba mazao ya midomo yake, sema amina.
It will satisfy
Atashiba, mstari sehemu B, atashiba mazao ya midomo yake.
the latter part of verse 20, and with the increase of his lips shall he be filled.
Nasema utashiba mwaka huu.
You will be filled.
Nasema utashiba mwaka huu.
You will be filled this year.
Nami naamini kinywa chako hicho hakitakutenga na watu wema,
And I believe that your mouth, that it will not separate you with good people because of misusing it.
kwa sababu ukitumia vibaya. Naamini kinywa chako hakitakutenga na walimu wako.
I believe that your mouth will not separate you from your teachers.
Naamini kinywa chako kitavuta wanafunzi wako.
I know that your mouth will draw near your fellow students.
Wanafunzi watakupenda kwa sababu yule mwalimu anatumia kinywa vizuri
Your fellow students will love you because that teacher is using his mouth properly to build, not to destroy.
kuwajenga, sio kuwabomoa. Hata wale ambao ni wazito wa kuelewa,
Even those that are so dull to understand,
lakini kwa sababu mwalimu anatumia kinywa chake vizuri,
but because the teacher is using his mouth properly, he can build them.
anaweza kuwajenga. Kule Marekani
In America,
kuna msemo huko pale,
there is a saying which is being used.
ukikamatwa na maaskari wa polisi wa Marekani,
When you are called to the American police, when they catch you,
wakikukamata tu, unapokuja kwenye mahojiano,
as you are coming now to the police interview,
jambo la kwanza wanalokuambia,
first of all, they will tell you, you have a right to answer the question or not to answer.
una haki ya kujibu swali au kutokujibu. Una haki ya kujibu swali au ya kutokujibu.
You have a right to answer the question or not to answer that question.
Wanaongeza kusema
They will now go further to tell you, because anything that you shall say here, for anything that you shall speak,
kwa sababu chochote utakachojibu au chochote utakachosema, tunakitumia hicho kwenye mashtaka yako.
shall be used against you.
Tunakitumia hicho kwenye mashtaka yako.
Shall be used against you.
Kwa hiyo kinywa chako kinapaswa kuwa na tahadhari zote,
And so your mouth has to be careful in all manners,
kwa sababu kinaweza kukupeleka jela.
because it can take you to jail.
Kwa sababu ukujua wakati ambapo wanakuhoji yale unayotamka yatakuwa sehemu ya mashtaka.
Because you will not be aware whether the question that they will be throwing at you will be used against you in a court of law.
Katika kitabu cha Mithali sura ile ya 6,
In Proverbs chapter 6, Proverbs chapter 6 and verse 2, the Bible says there,
Mithali sura ya 6 mstari ule wa pili, Biblia inasema mahali pale, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Sikia hiyo.
thou art snared with the words of thy mouth.
Umefanya nini?
Your words, your words.
Umefanya nini? Mwambie jirani yako, watch out.
Tell your neighbor, watch out.
Watch out your mouth.
Kuwa mwangalifu na kinywa chako.
Chunga kinywa chako.
Chunga kinywa chako.
Chunga mdomo wako.
Be careful with your mouth.
Kwa sababu anasema kwa kinywa chako umetegwa.
Because it says, with your mouth, your mouth is snared.
Umetegwa kwa midomo ya kinywa chako.
Thou art snared with the words of thy mouth.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Thou art taken with the words of thy mouth.
Kwa hiyo kabla hujawalaumu watu,
So before you have blamed, you have blamed people,
angalia kile unachozungumza wewe.
be careful with what you're speaking.
Kabla hujalaumu kwamba kazi Hawanipendi.
Before you have blamed That they don't love me at my place of work.
Kabla hujatamka neno hilo, angalia mahusiano yako na watu wengine.
Before you have mentioned that, look at or examine your relationship with other people.
Unakitumiaje kinywa chako?
How do you use your mouth?
Unatumiaje midomo yako?
How do you use your mouth?
Kwa sababu kwa maneno yako unanaswa, unategwa.
Because through your words, you are snared. You are snared.
Na sehemu nyingine katika Biblia,
And in a certain place, in another place in the Bible,
katika Agano Jipya sura ile ya 12 ya Mathayo,
in Matthew chapter 12, in
katika Agano Jipya sura ile ya 12 ya Mathayo
the New Testament chapter 12 in the book of Matthew,
mstari wa 37, Biblia inasema
Matthew 12:37, it says, even before God,
hata mbele za Mungu. Mathayo 12:37,
Matthew chapter 12 verse 37, the Bible says this, for by the words,
Biblia inasema namna hii, kwa kuwa kwa maneno yako, sema kwa maneno yangu,
for by the word, say with my words, with my words.
sema kwa maneno yangu, kwa maneno yangu. Biblia inasema kwa maneno yako,
The Bible says with my words, and with your words,
kwa maneno yako utahesabiwa haki.
thou shalt be justified.
Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako
With your words, thou shalt be justified. And by thy words, thou shalt be condemned.
utahukumiwa. Inawezekana serikali ya Marekani
It may be that government of America,
walisoma sana Biblia
they must maybe study the Bible and understood or discovered this
na wakaligundua hilo na wakafundisha jeshi lao la polisi
and told their military police
kwamba mtu kabla hajatoa maelezo
that before someone has given a statement, you must tell that person
lazima umwambie kwamba yale utakayokuwa unasema na kuyajibu
that whatsoever you will be saying or and answering
yatakuwa sehemu ya mashtaka yako.
shall be part of your accusation.
Mara ngapi umewahi kujiuliza hivyo,
How many times have you asked yourself
kwamba sehemu ya maneno yako
that parts of your words may be parts of your accusation?
ndio yamekuwa yakikushtaki, ndio yamekuwa yakiharibu maisha yako?
It is which has become your destruction.
Ni sehemu ya maisha yako wewe mwenyewe,
It's a part of your life yourself.
sio sehemu ya maisha ya watu wengine.
It's not part of some people's life.
Na watu wameharibu maisha yao
And many people have corrupted their lives because
kwa sababu hawakuweza kujua.
they were not able to understand.
Biblia inasema shetani kama simba angurumaye,
The Bible says, the devil like a roaring lion,
shetani kama polisi
the devil like a police against Christians.
dhidi ya Wakristo. Sikiliza, katika waraka wa kwanza wa Petro
Listen, in the first epistle of Peter,
sura ya 5 mstari kuanzia wa 8, ukisoma Biblia inasema
chapter 5, from verse 8, when you read the Bible, the Bible says there,
shetani kama simba angurumaye anatafuta
the devil as a roaring lion is moving around seeking. He is moving around seeking a person to catch.
mtu wa kumshika. Kanisa lazima lijue, unapotumia maneno yako kuna polisi wa kiroho
The church must be aware that as you use your words, there are spiritual police who is called the devil,
ambaye anaitwa shetani, ili kwamba akushtaki.
so that to accuse you.
Biblia inasema sehemu nyingine, yeye ni mshtaki wa ndugu zetu
The Bible says in another place, he is the accuser of our brethren who are on earth.
walioko duniani. Kwa hiyo kama unatumia kinywa chako vibaya,
So if you're misusing your mouth
alafu unakwenda kuomba mbele za Mungu, nisikilize, nisikilize.
and you are going to pray before God, listen to me, listen to me.
Hezekia wakati anakaribia kufa,
Hezekiah, when he was about to die,
na Isaya akamwambia unakufa,
and Isaiah gave him the prophecy that you are going to die, he went before God
alikwenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, angalia yote haya
and God and told God, behold at all this, O God, which I did,
niliyoyafanya, sina sifa ya kufa,
I have no need to die.
sina sifa,
I mean, there is no need for me to die.
sina,
There is no attribute for me to die.
yes, sina sifa ya kufa,
I have no attribute to die.
kwa sababu tazama yote haya.
Because behold at all this,
Mungu akayaangalia
God beheld at those things and told Isaiah
akamwambia Isaya, rudi. Kwa rekodi alionayo hapa Hezekia,
that through Hezekiah's record, he has no attribute to die.
hana sifa ya kufa kwa sasa. Lakini Musa alipokufa,
But when Moses died,
shetani akashika mwili wa Musa,
the devil held Moses' body,
na malaika alikuwepo pale,
and the angel of God was there.
na akaambia malaika, chukua mwili ukazike.
And God told the angels that take Moses' corpse and go and bury it.
Nisikilize Mkristo, nisikilize.
Listen to me.
Kila Mkristo Kuna malaika kwenye maisha yako.
Every Christian has an angel in his life.
Ndio maana katika Mathayo 18
And that's why in Matthew chapter 18,
Biblia inasema usimkoseshe mmojawapo wa wadogo hawa,
the Bible says that do not cause to fail one of these younger ones, because their angels
kwa sababu malaika zao wanauangalia uso wa Baba yangu wa mbinguni siku zote.
are holding on the countenance of my Father all days.
Kwa hiyo usiwakoseshe.
So do not cause them to fail.
Lakini malaika aliyesimamia mwili wa Musa
But the angel that was in charge of Moses' body
hakuwa na nguvu ya kumpinga shetani,
had no power or strength to resist the devil,
kwa sababu kulikuwa na warakini kwenye maisha ya Musa.
because there was an error in Moses' life.
Kwa hiyo malaika akawa yupo pale, lakini hakuweza kufanya kitu.
So the angel was there, but she wasn't able to do something.
Nisikilize, hata kama kuna malaika kwenye maisha yako,
Listen to me. Even if there is an angel in your life,
lakini unaruhusu maisha yasiyostahili ya maneno,
but you are allowing a kind of life that is not good through your evil work,
hata kama malaika yupo hapo,
no matter that the angel is there, as demons are coming against you, as sorcerers come to destroy your life,
yanapokuja mapepo, wanapokuja wachawi ili kuyadhuru maisha yako, malaika watakuwa wanamzuia huyo mchawi,
the angels will be resisting that sorcerer.
lakini wale mapepo watamwambia malaika,
But those demons will now argue to the angel that why are you resisting us?
kwa nini unatuzuia? Huyu mtu maneno anayatamka haamini ulinzi katika Mungu.
This person, the words he used to speak, he doesn't believe protection in God.
Kwa hiyo tuache tuharibu maisha yake.
So allow us to destroy his life.
Malaika atakachofanya ni kunyamaza.
So what the angels of God will do is that they will just hold their peace.
Yule malaika aliyoshika mwili wa Musa hakuwa na neno la kumwambia malaika
And that angel that was holding Moses' body had nowhere to tell the devil.
isipokuwa akanyamaza.
But he just held his peace.
Ingawa malaika ana nguvu kuliko ile pepo,
Though that angel was stronger than the devil, but had nothing to say.
lakini hakuwa na neno la kusema. Alichojaribu kukumbuka
What he tried to remember,
baada ya kuona mashtaka ya shetani ni ya kweli,
after he found that the devil's accusations were true, he told,
akamwambia Bwana tu mwenyewe akukemee.
may the Lord rebuke you.
Yaani mwenye mamlaka ya mwisho
You know, the one that has ultimate authority,
anayeweza kushughulikia tatizo hili
who can deal with this problem, it's only the Lord himself.
ni Bwana mwenyewe. Lakini malaika kama malaika asingefanya kitu, kwa sababu kulikuwa na mashtaka juu ya Musa.
But the angel as the angel couldn't do anything, because they were accusations upon Moses.
Mwambie jirani yako, wakati mwingine unazungumza mtaani
Tell your neighbor, at times the words that you're speaking in your streets are against the prayers that you should.
yanatofautiana na maombi unayoomba, na ndio maana mapepo yanakushtaki,
And that's why you are being accused by demons.
kwa sababu mtaani unasema hali ni ngumu sana,
Because in your area, you are saying, you know, life is so tough.
maisha magumu sana, hakuna kazi, hakuna ishi.
Life is tough. No job. No that.
Alafu ukirudi kwenye maombi, Bwana nipe kazi.
And when you turn back to prayers, you will say, God, grant me a job.
Shetani anasema jana Mlandege,
And the devil will not say, yesterday at Mlandege, yesterday at Miembeni, you say no jobs.
jana Miembeni ulisema hakuna kazi. Sasa kama hakuna kazi unataka nini?
So if there are no jobs, what are you looking for?
Kwa hiyo anainua samansi yake mbele za Mungu,
So now the devil will rise his accusation before God
anasema Bwana huyu alisema hakuna kazi.
and say, God, this one have said that there's no job in Zanzibar.
Kwa hiyo ukimpa kazi huyu
So if you will grant him, if you will give this one a job, he will be familiar with these words.
atazoea maneno haya siku zote. Kwa hiyo usimpe kazi.
So give him no job.
Nisikilize, usijicontradicti kwa kinywa chako.
Listen to me. Do not contradict yourself through your mouth.
Usijicontradicti kwa kinywa chako.
Don't contradict yourself with your mouth.
Huku unasema hivi, kule unasema hivi.
Here you say this, and there you say that.
Chunga kinywa chako kwa jina la Yesu.
Be careful. Be careful with your mouth in the name of Jesus.
Nasema chunga kinywa chako kwa jina la Yesu.
I'm saying be careful with your mouth in the name of Jesus.
Kuna mambo mengi ya kuwatazama, kwa sababu viko vinywa vya laana.
So many things to behold. Because there are so many mouths of curses.
Biblia inasema katika Zaburi 10 mstari wa 7
The Bible says in Psalm chapter 10 verse 7 that their mouths are full of curse.
ya kwamba vinywa vyao vimejaa laana. Katika kitabu kile cha Warumi 3 mstari wa 13 hadi 17,
In Romans chapter 3 verse 13 to 17,
Biblia inasema vinywa vyao vimejaa laana.
the Bible says their mouths are full of curse.
Maombi yangu kuanzia leo na maombi yako yawe hivi, ya kwamba hautakuwa na mashtaka mbele ya Ibilisi kwa jina la Yesu.
My prayers from today, and your prayers also should be like this, that you will not have any accusation, or the devil will accuse you for nothing.
Nasema hautakuwa na mashtaka mbele ya Ibilisi kwa jina la Yesu.
The devil will not accuse you at all.
Yuda sura 1 mstari wa 16.
Jude chapter 1 verse 17.
Biblia inasema vinywa vyao huzungumza makufuru.
The Bible says their words speak blasphemies.
Wanazungumza makufuru.
They blaspheme in their words.
Mungu nini bwana?
What is that?
Maisha ndo haya haya.
This is life.
Shetani anayashika hayo.
The devil will catch that. And when he has hold it, your life will not move forward.
Akishayakamata maisha yako hayawezi kwenda mbele. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.
May God help you in the name of Jesus.
Sehemu ya kwanza ujumbe wetu.
First point of our message today, the first part of our message today, a mouth of loss.
Sehemu ya kwanza ujumbe wetu. Vinywa vya hasara. Vinywa vya hasara.
The mouth of loss.
Kuna watu Mungu amewapa midomo.
There are people that have, who God granted them mouth.
Amewapa vinywa.
God have granted them mouth.
Na ungetarajia kwamba vile vinywa viwafaidishe.
And you will be expecting that they should be benefited from their mouth.
Lakini wanamjibu mtu yeyote wanavyotaka tu.
But they will just answer anybody as they wish.
Kwa hiyo wengine wamepoteza maisha yao, wengine wamepoteza kazi, wamepoteza ndoa, wamepoteza mahusiano,
And some even have lost their lives. And some have lost their jobs. Some have lost their marriages. Some have lost their relationships.
wamepoteza kila kitu.
They have lost everything.
Na ukiwauliza watu, wanasema yule mtu ni mchapa kazi, lakini hana heshima.
And when you ask them, they will say that that person is a good worker, but he doesn't respect.
Yule mtu ni mchapa kazi, lakini hajali mtu.
That one is a good worker, but doesn't care people.
Yule mtu ni mchapa kazi, lakini maisha yake hatuyaelewi.
That person is a good worker, but we don't understand about this life.
Kwa hiyo kuna watu wamepoteza vitu vingi kwa sababu ya kutumia vibaya vinywa vyao.
So some people have lost a lot of things because of misusing their mouth.
Katika Mithali sura ya 14, nasoma Biblia mstari ule wa 23.
In Proverbs chapter 14, I'm reading Proverbs chapter 14,
Mithali 24:23. Biblia pale inasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Proverbs 24:23.
Sikiliza hiyo.
It is in verse 23, these things also,
23, 23, Mithali 14:23.
Proverbs chapter 14, verse Proverbs chapter 14, verse 23.
Mithali 14:23.
Bible says there, in all labor there is profit, but the talk of the lips tendeth only the penury.
Anasema katika kila kazi kuna faida, lakini midomo inayotumika ovyo
It is in every work there is a profit. But the mouth of the lips that are just being misused brings loss, brings death, destroy relationships, corrupt development.
inaleta hasara, inaleta maafa, inavunja mahusiano, inaharibu maendeleo. Kwa hiyo katika maisha ya kila mwamini, kati ya vitu ambavyo anapaswa kuviangalia kwa umakini
So in the life of every believer, among of the things that a person should be careful with
ni jinsi gani anatumia kinywa chake.
is how a believer should use his mouth.
Kanisani sio mahali pa kuumana.
The church has not to be a place to devour each other.
Kazini sio mahali pa kuumana. Sio mahali pa kusengenyana.
It's not a place to backbite each other.
Tunatarajia katika kila maisha kwamba Mkristo yoyote yule anapokutana na Mkristo mwingine
We are expecting that in every life, that every believer, as he meets with their fellow Christian, he will edify, he will empower,
atamjenga, atamuimarisha, atamfanya ajisikie vizuri
will make him to be comfortable, and not otherwise.
na sio vinginevyo. Katika Wagalatia sura ile ya 5, nitasoma tu mimi kwenye Kiswahili.
In Galatians chapter 5, Pastor will read in
Wagalatia sura ya 5, nasoma mstari kuanzia wa 13,
Galatians chapter 5, I'm reading from verse 13.
nasoma mpaka mstari wa 15.
I will read to verse 15.
Anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali mtumikiane kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Akila angalia mstari wa 15 ambao ni muhimu sana.
And read with me in verse 15, which is so important.
Anasema lakini mkiumana,
It says, brethren, I speak after
mstari wa 15, lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Hivyo ni vinywa visivyokuwa na faida.
those are the mouth that are without profit.
Watu wanasemana wao kwa wao,
People that will be backbite each other.
wanasemana kwa vipato vyao,
They will speak about their income.
wanasemana kwa maumbile yao,
They will backbite each other through their figure.
wanasemana kwa mataifa yao,
They will backbite each other through their nationalities.
wanasemana kwa sababu ya tofauti ya makabila yao.
They will backbite each other through the difference of their dialogue.
Anasema mmeitwa katika Kristo, mmeitwa katika Kristo ili muwe na uhuru, lakini lazima muwe makini sana.
It is, you are called in Christ that you may have liberty, but you must be careful that your liberty
Uhuru wenu isiwe sababu ya kufuata mwili.
should not be a reason of Going after the flesh and misuse the lips and find yourself scattering others
na kutumia kinywa vibaya na kujikuta mnawasambaratisha wengine, mnawakosesha amani wengine, mnawavunja moyo wengine.
from peace. You are discouraging others.
Hayo sio mapenzi ya Mungu.
That is not God's will.
Na kama kuna mtu ana kinywa cha namna hiyo
And if there is a person of such mouth that causes a destruction to the family, that will cause a suppression to the family.
ambacho kinagombanisha familia, kinagombanisha ndoa, hapaswi kuwa mmoja wapo, hapaswi kuwa mmoja wetu katika kanisa,
Such a person should not be among of the people in the church, because it's not edifying, it's destructive.
kwa sababu ajengi bali anabomoa. Kinywa chake sio kinywa cha kuwafanya watu waendelee.
His mouth is not to cause people to get developed.
Na unajua mwaka huu tutaangalia, mwaka huu tutaangalia watu wakikutembelea,
And you know, we will look at this year. We will look this year. When people visit you, people that are working with you, as people meet you, what is the outcome?
watu wanapofanya kazi na wewe, watu wanapokutana na wewe, outcome ni nini? Tutajua kwamba una kinywa cha namna gani,
We will know. That's which kind of a mouth do you have?
kwamba unaharibu watu au unajenga watu.
Whether you destroy people or you build people.
Na nitafuatilia kwa umakini mno.
And pastor will follow that carefully.
Kanisa linajengwa na watu wenye vinywa vya pamoja.
The church is being built with the people who have the same mouth.
Kanisa linajengwa na watu ambao wana mawazo na nia ya mbinguni,
The church will be built with the people who will reason together, or which will reason about heaven together.
sio watu ambao tutawaacha pembeni
Not the people that we will leave them aside, because we have spoke about their lives.
kwa sababu tumesema juu ya maisha yao. Na Bwana tusaidie katika jina la Yesu.
May the Lord help us in the name of Jesus.
Usichukue neno la mtu ambalo hujalielewa ukalipeleka mahali pengine.
Don't just take someone's words which you didn't understand it properly and take it far.
Ukilipeleka mahali pengine,
When you take it somewhere else, they will misunderstand.
watalielewa vibaya kama wewe ulivyolielewa vibaya,
They will misunderstand that word as you misunderstood it.
na watamtazama huyo mtu vibaya,
And they will even look badly at that person.
lakini pengine sio mtu wa namna hiyo.
But maybe the person is not of that character.
Siku moja mtu mmoja akaniambia, akasema kuna mtu ameniambia
One day, one person told me. He said to me that someone told me,
umefanya hivi na hivi na hivi.
you have done this and that.
Nikamwambia kitu sijawahi kufanya.
And the person said, I have never done that.
Akasema nani? Nikamuuliza nani amekwambia?
And pastor, that person, who told you that?
Akanitajia yule mtu.
The person mentioned the name of the person.
Nikamwambia yule mtu ana shida, yeye ndio chanzo cha hilo jambo.
And pastor told the person that that is the source of that problem.
Na sikutaka kuzungumza tena na yule mtu wa pili na mtu wa tatu.
And it's this. And pastor didn't want to speak with any of those three people.
Nikaamua kunyamaza ili kwamba kila kitu kiishie hapo.
Pastor held his peace so that everything should end there.
Maneno ya watu yanaua watu wengine,
The people words destroy some people's lives.
na hiyo tunaviita vinywa vya hasara.
And we call that mouth of loss.
Havifaidishi watu,
And they don't benefit people.
vinaweza kusababisha wengine kufukuzwa katika ushirika.
But it will just cause other people to be expelled from the membership.
Ukitumia kinywa chako vibaya,
When you misuse your mouth, it may omit you from the membership.
kinaweza kuondoa katika ushirika. Angalia katika Tito sura ile ya 3.
Read there from Luke chapter 3.
Tito sura ya 3.
Titus chapter 3.
Tito sura ya 3 mstari wa 10.
Titus chapter 3. Titus chapter 3 verse 10.
Hivi ni vinywa vya hasara.
This mouth of loss.
Anasema mtu aliyemzushi baada ya kumuonya, mtu aliyemzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae. Kinywa chake kinamletea shida. Tito 3:10.
Titus chapter 3 verse 10. The Bible says a man that is an heretic after the first and second.
3:10, 3:10. Mtu akiwa mzushi baada ya kumuonya, nafikiri ni hiyo nasikia. Baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae. Hiyo ndio Biblia inavyosema.
That is how the Bible speaks.
Kwa hiyo anaweza kupoteza ushirika
He may lose membership
kwa sababu ya tabia za maneno yasiyo na maana.
because of the attitude of people and the words that are vain words.
Sasa jaribu kuwaza kama anaweza kupoteza ushirika,
So come to think of a person that will be even able to lose membership.
vipi kuhusu maisha ya kazini?
What about the office or job life?
Vipi kuhusu maisha ya familia?
What about the family life?
Vipi kuhusu maisha ya mahusiano na watu wengine?
What about the relationship between him and other people?
Atapoteza marafiki wangapi?
How many friends shall that person lose?
Atapoteza ndugu wangapi?
How many brethren will that person lose?
Atapoteza watu wazuri wangapi?
How many good people will that person lose?
Hautakuwa na kinywa cha hasara kwa jina la Yesu.
You will not have a mouth that will lose customers.
Nasema hautakuwa na kinywa cha hasara kwa jina la Yesu.
You will not have a mouth of loss in the name of Jesus.
Katika Yakobo sura ya 3
In In Jacob chapter 3,
mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 6,
from verse 1 to 6,
Biblia inasema ulimi ni kama kiungo kidogo mno,
the Bible says a tongue is like a little member,
lakini kinachofananishwa na msukani wa meli,
but it's being likened like a steering of the ship.
ya kwamba meli ni kubwa
That a ship is huge,
inaongozwa na msukani mdogo.
but is being drawn or is being sailed with just a very small steering.
Kama ulivyo wewe, bonge la mwili,
As you yourself, a man with a big body,
lakini sisi tunaweza tukakufahamu ufahamu wako
but we may acknowledge your understanding just through your mouth.
kupitia kinywa chako. Unaweza kuwa bonge la mama,
You may be a big woman, a big man.
bonge la baba, ni kutoka mdomoni mwako tunaweza tukajua una hekima au una hekima,
It's only through your word we may discern you that whether you have wisdom or not, good person or not, only through your mouth.
mtu mwema au mbaya, kutoka kinywani mwako. Ndio maana Biblia inafananisha ulimi na usukani.
That's why the Bible is likening the tongue with the steering.
Maisha yako yamebebwa na kinywa chako.
Your life is being carried with your mouth.
Sema amina. Sema amina.
Say amen.
Jambo la pili,
Second point.
vinywa vinavyosaidia kunufaisha maisha.
The mouth which help to bring benefit in life.
Vinywa ambavyo vinasaidia.
The mouth which help.
Unajua, ngoja nikwambie, wakati Yusufu amefiwa na baba yake Yakobo,
Let me tell you something. When Joseph lost his father Jacob,
na ndugu zake wakaanza kuogopa,
and his brethren started being fearful,
wakasema kwa sababu baba amekufa,
and he said, because now our father is dead,
lazima Yusufu atatulipa kisasi,
and Joseph will now take and avenge.
lazima atalipa kisasi.
He will revenge.
Tazama jinsi Yusufu alivyowajibu ndugu zake
And behold how Joseph answered his brethren
katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 50.
in Genesis chapter 50.
Angalia jinsi Yusufu alivyowajibu ndugu zake
See how Joseph answered his brethren
kwa namna ambayo huitegemei.
in a way that you can't expect.
Katika mstari wa 21, ukisoma kuanzia mstari wa 14 utaona
In verse 21. When you read from verse 14, you will see.
wakamjia Yusufu. Mstari wa 19 nitasoma mimi. Yusufu, tuanze kuanzia mstari wa 18. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili atokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Mstari wa 21, sikiliza.
Verse 21.
Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Hebu jaribu kuwaza mtu uliogombana naye.
Think about the person that you have quarreled with.
Hebu jaribu kuwaza mtu ambaye amesababisha matatizo kwenye maisha yako
Think about the person that have caused great problems in your life, and you have come back and said, forgive me.
na amerudi na kusema nisamehe. Lakini tazama reaction yako.
But behold at your reaction.
Hata ukimwona unatafuta kumkwepa kwepa.
Even if you will see that person, you will try to find a way to escape him.
Usemi naye maneno mazuri.
You don't speak to that person good word.
Yaani mke alishakukera,
A wife have offended you.
basi wewe hutaki kusema naye maneno mazuri.
Now you don't want to speak good words to her.
Kijana alishakukera, hutaki tena kusema naye maneno mazuri.
A young man have offended you. Now you don't need to speak good words with her.
Wewe sio Mkristo.
You're not a Christian.
Wewe sio Mkristo.
You are not a Christian.
Mkristo ni kama Yusufu, pamoja na yote waliomfanyia,
A Christian is like Joseph, that together with everything that they did to him,
bado alitaka maisha yao yaendelee,
still he wanted the lives to continue.
na akasema nao vema.
And he spoke to him very good.
Sema vema na wafanyakazi wenzio,
And speak good with your fellow, with your co-workers.
sema vema na watoto wako,
Speak kindly to your children.
sema vema na ndugu zako, hata kama walikutendea mabaya udogoni,
Speak kindly with your brethren. No matter how evil they did while you were young, now you're grown up.
sasa umekuwa, sema vema kwa ajili yao, ili uweze kufanya maisha yao kuwa na maana katika jina la Yesu.
Speak good for them, that you may make Their lives to be important in the name of Jesus.
Isaya 35
Isaiah chapter 35.
nasoma mstari wa 3 na wa 4.
I will read verse 1 to verse.
Tunaangalia vinywa vinavyofaidisha na kuyafanya maisha yetu kuwa na maana. Isaya 35 nasoma mstari wa 3 na wa 4.
We are looking at the mouth that will bring benefit and
Vinywa vinavyofaidisha na kuyanufaisha maisha.
the mouth that will bring benefits and bring success in life.
Katika Isaya 35
Isaiah 35.
Biblia inasema mstari wa 3 na wa 4,
The Bible says in verse 1 to 4.
itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea. Mstari wa 4, waambieni walio na moyo wa hofu. Yuko mtu mwenye hofu hapa?
Do we have a person that is fearful?
Hofu ya maisha, hofu ya magonjwa, hofu ya ada ya shule, hofu ya kazi, hofu ya namna yoyote.
Fearful of life? Fearful of disease? Fearful for school fees? Fearful for job? Any kind of fear.
Isaya 35 nimesoma
I read from Isaiah 35, verse 3 to 4.
mstari wa 3 na wa 4. Anasema mstari wa 3 na wa 4.
Verse 3 and 4.
Anasema waambieni walio na moyo wa hofu,
It says, tell of those of fearful hearts,
jipeni moyo. Sema amina.
take courage.
Jipeni moyo.
Take courage.
Haya ndio maneno ya Mkristo, kutia moyo, kujenga watu, kuimarisha watu, kuleta ukombozi kwa watu, kuleta maana ya maisha kwa watu.
Those are the words of the Christian to encourage, to edify people, to empower people, to bring redemption to people, to bring importance in life.
Katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 13,
Numbers chapter 13.
Hesabu sura ya 13, Biblia inasema mstari wa 30.
Numbers 13. Numbers 13 verse 30.
Biblia inasema mahali pale Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa, akasema, na tupande mara tuitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Sema amina.
Amen.
Hiko ni kinywa cha imani,
There is the mouth of faith.
hiko ni kinywa kinachotia moyo, hiko ni kinywa kinachohitajika.
There is the mouth to courage. There is a needed mouth among the 12 people who went to spy.
Kati ya watu 12 waliokwenda kupeleleza, 10 wakapoteza maisha
10 lost lives,
kwa sababu ya kuleta vitu ambavyo vimetoka vinywani mwao ambavyo havitii moyo.
which have brought the answers which doesn't courage.
Lakini wale wawili akiwemo Caleb,
But those two, which among of them is Caleb.
napenda mtu kama Caleb.
I love a person like Caleb.
Unajua ni tukakaa kama familia,
You know, we may be as a family.
alafu katika familia akasimama mtu mmoja wa familia mkorofi.
And in a family, one person that is an angry man stands.
Tumekaa kama kanisa, alafu kasimama mtu mmoja mkorofi
We have stood as a church. And one stubborn person is standing and is speaking rubbish.
anazungumza maneno ya ovyo, na mchungaji yuko pale kakaa.
And the pastor is just there sitting.
Mchungaji anaangalia, wazee wa kanisa wanaangalia, washirika wanaangalia, na huyu mtu anazungumza vitu vya ovyo.
And the pastor is looking. And the elders of the church will be looking. And the members will be looking. And that person is just speaking rubbish.
Usingeweza kufanya hivyo mbele ya Caleb.
You wouldn't do that before Caleb.
Biblia inasema Caleb aliinuka mbele ya Musa.
The Bible says, Caleb stood before Moses.
Musa alikuwa pale, na Musa alikuwa bado anatazama nini cha kufanya.
Moses was there. And Moses was trying to find out what to do.
Caleb akainuka akawazima kabisa wale watu 10
And Caleb stood and quenched them, all those 10 people, and encouraged the entire congregation.
na kuwatia moyo kundi zima la watu malaki kwa malaki. Usikae kimya kwenye vikao vya familia wakati ndugu yako mmoja anamshambulia baba
Don't hold your peace in a family meeting while one of your brothers is attacking your father or attacking your mother.
au anamshambulia mama. Usikae kimya wakati mmekaa kwenye kanisa alafu kuna mtu anainuka kinyume na mchungaji, alafu wote mmekaa kimya.
Do not hold your peace while you are in the church and one person is rising up against the pastor, and all of you are just holding your peace.
Washirika mnaona hatuwataki.
But kinds of members we don't need.
Nakumbuka mwaka 99
I remember 1999.
tulikuwa kwenye kikao cha pamoja
We were in a meeting,
na watu wawili watatu wakainuka,
and 1 to 3 people arose, and they arose against the pastor.
na wakainuka kinyume na mchungaji. Au huyu mchungaji ni Mnigeria, au huyu mchungaji hivi na hivi.
And that pastor was in Nigeria. A pastor is like that and that.
Wakasema maneno mengi,
They spoke a lot of words, and some people started rising up.
na baadhi ya watu wakawa wanainuka, lakini wanachokizungumza siwaelewi.
But what they were contributing as in that speech, pastor didn't know, was not understanding.
Nikainuka pale na nataka nikwambie nilichokuwa nimezungumza pale
Pastor stood. And I want to tell you that what pastor stood and spoke on that day, it was the final time of the meeting.
ndio ilikuwa mwisho wa mkutano, kwa sababu nilisimama na nikawaambia nyinyi, hamwezi kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu.
Because pastor stood and told them That you cannot stand against the servant of God.
Ujuzi mlionao wa kufungua Biblia, yeye aliwafundisha.
The experience you have to open the Bible, he taught you.
Mafanikio mlionayo, yeye aliwaombea.
The success you have, he prayed for you.
Na kama hamjamuelewa kwenye jambo moja ama lingine,
And if you didn't understand him with one or two words,
hamwezi kumning'iniza hapa na sisi tupo.
you cannot hang him here while we are around.
Na nikasema mimi ndo nitadili na nyinyi,
And pastor told them that I am the one personally that will deal with you.
na popote tutakapokutana mnamsema kwa sababu Nigeria,
And wherever we will meet, you find wherever I will meet you speaking evil against this one because he's a Nigerian, I will deal with you wherever, wherever, be night, be day, at any time.
nitapambana na nyinyi popote popote, iwe usiku iwe mchana, wakati wowote. Ilikuwa ndio mwisho wa mchezo. Sema amina.
And that was the final of that sport.
Sema amina. Tunataka watu kama kina Caleb ambao watainuka mbele ya wasema ovyo
We need people like Caleb, which will stand before evil or rubbish speakers
na kuwanyamazisha kimya
and cause them to shout as to raise the life of other people.
ili kuyainua maisha ya watu wengine. Sema amina. Sema amina.
Say amen.
Tumia kinywa chako ili upate faida.
Use your mouth that you may be benefited, or that don't use your mouth to get lost.
Usitumie kinywa chako kupata hasara. Marko sura ya 11 mstari wa 23.
Mark 11 verse 23.
Marko,
Mark 11,
Biblia inasema hapo mstari wa 23 tutasoma.
the Bible says in verse 23,
Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, ukatupwa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo ayasemayo, sema hayo, sema hayo,
for verily I say unto you that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever shall be of him.
yatakuwa yake. Sema amina. Yatakuwa yake. Kinywa chako ndo kinavuta baraka.
Your mouth, it's what will draw near blessing.
Kinywa chako ndo kinaleta uzima.
Your mouth will bring life.
Kinywa chako ndo kinaweza kutamka
Your mouth will be able to mention upon your children.
juu ya wanao. Tamka juu ya wanao, nena mema kwa ajili yao, tamka juu ya ndoa zao, tamka juu ya maisha yao, tamka juu ya kazi zao.
Mention something for your children. Speak good for your children. And speak good for their marriage. Speak good for their lives. Speak good for the job.
Anasema yoyote uyaombayo,
It says, whatsoever you will ask,
hata kama ni mlima limesimama, tatizo kubwa la kikazi,
even if it is the mountain that is standing, the big problem in a job maybe financial problem.
tatizo kubwa la kifedha, anasema uamini hayo usemayo,
It says, believe what you say.
uamini hayo usemayo.
It says, believe which thou say.
Mwambie jirani yako, unaamini unayasema?
Ask your neighbor, do you believe what you say?
Unaamini unayasema?
Do you believe what you say?
Unaamini unayasema?
Ask your neighbor, do you believe what you say?
Ukiamini utashiba.
If you will believe, you will be satisfied.
Nasema ukiamini, ukiamini utafanikiwa.
If you will believe, you will be prosperous.
Mimi naamini maneno yangu, naamini maneno yangu.
I believe on my words. I believe on my words.
Tatu na mwisho, kuinuliwa na kujulikana kwa sababu ya vinywa
Third and last, being exalted and being known because of mouth, because of mouth of wisdom.
vya hekima. Ukiwa unanena vema,
When you speak good, even here in the church, you teach well.
hata hapa kanisani unafundisha vizuri, unaongoza maombi vizuri,
You lead prayers perfectly.
kule kazini kwako unaongoza watu vizuri,
In your job, you lead people properly.
hata kama watu wamekukera
Even if people have offended you, you speak to them kindly.
unazungumza nao very polite, umetulia, unasema nao, utakuwa maarufu.
You are quiet. You speak to them. You will be popular.
Nasema utakuwa maarufu.
You will be popular.
Watu watakutaja, watasema fulani, mwalimu fulani yule ni kisirani,
People will mention you and say someone, a teacher so, that is a offensive person.
lakini mwalimu fulani, oh, ni mwalimu mwema, ni mwalimu mzuri.
But some teacher so-and-so is a good teacher. He's a good teacher.
Nimekuwa nikienda kwenye mahafali,
I've been going to some anniversaries.
ukienda katika hizi graduation,
When you go to these graduations,
ukitaka kujua mwalimu mzuri au sio mzuri,
and when you need now to know a good teacher or a bad teacher,
wanapoitwa majina wale walimu,
when the names of those teachers are being mentioned, and maybe they're being congratulated, or
alafu wanapewa labda zawadi, utashangaa kati ya mwalimu na mwalimu,
you will be surprised between one teacher to the other, that when one is being mentioned,
mmoja akitajwa, hata kama watoto wameambiwa wasisimame,
Even if the children, I mean the pupils or students are told to sit down,
unakuta wanalipuka wote, wanaruka juu,
they will not be able to hold themselves down, that they will just jump and clap.
wanapiga makofi. Lakini akija yule ambaye haeleweki,
But when that one which is not understandable is mentioned and is studied, you will find that the pupils or the students will be like dumb people.
unasikia watu kama mabubu, watu kama mabubu. Muulize jirani yako, ukirudi nyumbani kwako watoto wanalipuka?
Ask your neighbor, when you go home, normally when you come back home, will children hold their peace?
Unapokwenda sehemu watu wanalipuka,
Or when you go somewhere, people will jollificate at you.
wanafurahi kukuona?
Will they be happy when they see you?
Au ukifika tunasema oh, shetani huyo kaja.
Or maybe when you reach at your home or you come back from somewhere, people will feel like the devil has come back.
Yeah. Hiko ni kipimo cha kinywa chako.
That is the measurement of your mouth.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 7.
The Bible says in John chapter 7.
Yohana sura ya 7
John chapter 7.
mstari wa 46.
John chapter 7, verse 46.
Biblia inasema mahali pale, Yohana 7:46.
The Bible says there. John 7:46.
Wale watumishi wakajibu. Unajua walitumwa wakamkamata Yesu. Angalia mstari wa 45. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Mstari wa 46. Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yoyote kama huyu anenavyo. Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Wametumwa kwenda kumkamata Yesu
They were sent to catch Jesus
na wampeleke kwa Mafarisayo.
and take him to the Pharisees.
Wakamkuta Yesu anaongea,
So they found Jesus speaking.
wakamkuta Yesu anahubiri.
They met Jesus preaching.
Waliotumwa kumkamata
Them which were sent to catch him,
wakatekewa, wakachukuliwa na yale mahubiri.
they were captured with the preaching Christ of preaching.
Mawazo ya kumkamata yakaondoka.
The thoughts of catching Christ departed from their minds.
Nisikilize, kauli zako zikiwa nzuri,
Listen, when your speech is good,
mke wako hataondoka nyumbani.
your mouth, your wife will not leave you at home.
Kauli zako zikiwa nzuri, mume wako hataondoka nyumbani.
When your speech is good, your husband will not run away from you.
Kauli zako zikiwa nzuri, watoto wako hawawezi kukimbia nyumbani.
When your speech is good, your children will not flee from home.
Eti wanafurahia kwenda kukaa kwa bibi
That they are happy, maybe that they to go to stay with their grandmother or to stay with their grandfather.
au wakakae kwa babu. Ukiona watoto wanataka kuondoka na watu wengine,
When you start seeing your children feeling to flee from you, staying to the other people, you have to notice that your mouth is full of curses.
mdomo wako umejaa laana. Biblia inasema waliporudi wakauliza, yuko wapi?
The Bible says when they turned and they asked that, where is he?
Wakasema, hamjawahi kumsikia huyu jamaa,
And they answered that thou have never heard this kind of a person.
hamjawahi kumsikia, hatujaona katika Israeli mtu anayesema kama yeye.
You have never heard him. We have never found in Israel a person of such orator.
Wakasema, na nyinyi mtakuwa wanafunzi wake.
And they asked that, do you also want to be his disciples?
Wakasema sio tatizo,
And they said, it's not a my problem.
lakini yule mtu anazungumza vitu vizito.
But the speech of that man is so powerful.
Nasema mdomo wako utakupeleka mahali kwa jina la Yesu.
I'm telling you that your mouth will take you somewhere.
Nasema kinywa chako kitakupeleka mahali kwa jina la Yesu.
Your mouth will take you somewhere.
Kinywa chako kinaweza kufanya kuwa maarufu.
Your mouth can cause you to be famous.
Kinywa chako kinaweza kufanya upate kazi.
Your mouth can cause you to get a job.
Kinywa chako kinaweza kufanya upate mume.
Your mouth can cause you to get a husband.
Wakina dada wengi wanajikwaa katika kunena.
Many sisters are dashing they are failing from speech.
Wakina kaka wengi wanajikwaa katika kunena.
Many brothers are causing or they are committing mistakes in speech.
Midomo haiwaletei faida bali hasara.
Their mouth are not bringing them profit but loss.
Bwana akitumie kinywa chako kwa jina la Yesu Kristo.
May the Lord use your mouth in the name of Jesus.
Luka sura ya 24 mstari wa 19.
Luke 24 verse 20.
Luka 24:19.
Luke 24 verse 19.
Biblia inasema mahali pale, akauliza mambo gani?
The Bible says there.
Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele ya Mungu na watu. Sema amina.
Say amen.
Habari za Yesu wa Nazareti,
The news of Jesus of Nazareth, that is mighty to walk and to speak.
mwenye uwezo wa kutenda na kunena. Anachonena anatenda, atendi nje anachonena.
What he speaks, he does. He doesn't do what he didn't speak.
Akawa maarufu hata alipokuwa amekufa, watu wakawa wanazungumza mitaani, Wamemuua mtu mwema, wametuondolea mtu mzuri.
So he became famous. Even if he was dead, people were speaking in the That they have killed a good man. They have destroyed a good man.
Hawa watu wana shida gani?
What is wrong with this people?
Na wakati wa Yesu anawauliza wale watu,
And at that time, Jesus was asking this, what are you talking about?
habari gani mnazungumza? Wale watu wakaamaki, wakamwambia, unasema nini wewe?
And those people were angry. And they asked him that, what are you talking about?
Wewe mgeni hapa Yerusalemu, kuna mtu anaitwa Yesu, mtu ambaye akizungumza unafurahi kumsikia.
Are you a stranger here in Jerusalem? There is one person that is called Jesus. A person that when he speaks, you will be happy to listen to him.
Sema amina. Kuanzia leo naachia upako juu yako,
From today, I'm releasing anointing on you.
naachia upako juu yako.
I'm releasing anointing.
Ukinena watu wapende kwa jina la Yesu.
When you speak, people should love.
Ukinena watu wapende kwa jina la Yesu.
Speak and people will love.
Matendo ya Mitume, kabla hatujaomba,
Acts of the Apostles before we pray.
sura ya 12.
Chapter 12.
Matendo ya Mitume sura ya 12.
Acts chapter 12.
Nasoma mstari wa 21 na 22.
I'm reading verse 21 and 22.
21 na 22.
21 and 22.
Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Akatoa nini?
And he gave what?
Akatoa nini?
And he gave what?
Speech.
He made an oration.
Akatoa hotuba.
He gave an oration And read with me verse 22.
Angalia mstari wa 22. Watu wakapiga kelele. Sema watu wakapiga kelele.
And the people gave a shout.
Watu wakapiga kelele.
And the people gave a shout, saying it is the voice of God and not of a man.
Wakasema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Sema amina. Ni mwanasiasa, lakini anajua kutumia ulimi wake.
He is a politician, but he knows how to use his tongue.
Anajua jinsi ya kuzungumza na watu.
He knows how to speak to the people.
Hakuwa kama Rehoboamu, mtoto yule wa Suleiman.
He wasn't like Jeroboam, a son of Solomon.
Alipopewa nafasi ya kuja kuwahutubia watu,
When he was given a chance to give an oration to the people,
aliambiwa wajibu watu kwa maneno mazuri.
he was told to answer people with good words.
Vijana wakampotosha.
The youth misled him.
Akawaambia, sikilizeni, baba yangu aliwapiga yeye kwa mijeredi,
He told them, listen to me. My father smote you with a rod,
mimi nitawapiga kwa mikia ya taa na nge.
but I will smite you with scorpions and other things.
Hotuba yake aliyoitoa
So the oration that he gave
ikaligawanya taifa.
parted the nation.
Makabila 10 yakaenda kaskazini,
10 tribes went to the north
yakasema hatuna sehemu
and said, we have no part in the son of Jesse.
katika mwana wa Yese. Akabaki na makabila mawili, kwa sababu hakujua kutumia kinywa chake vizuri.
He remained only with 2 tribes because he didn't know how to use his mouth.
Herode alikuwa na ushawishi wa kisiasa,
Herod was so influential in politics because as he was speaking, it's like he's petting you.
kwa sababu alipokuwa anazungumza ni kama anakubembeleza, ni kama anakutekenya tekenya.
It's like he's scratching you.
Walichokosea watu ni kusema sio mwanadamu, ni Mungu.
What the mistake that people did is to say that this is not God, but it's an angel, it's God. This is not a human being.
Walipokosea ni hapo, lakini alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa
That is a mistake that people made. But he was a person that was a mighty man to use his mouth.
wa kutumia kinywa chake kwa jina la Yesu. Mungu akupe uwezo wa kutumia kinywa chako kufafanua mambo, kuzungumza na watu, kuwajenga watu na kuleta maana kwenye maisha katika jina la Yesu.
May God give you ability to use your mouth to explain things, to speak to people, to build people, and to bring importance into people's life.
Pale uliposimama, pale uliposimama, nataka umwambie Mungu siku ya leo ya kwamba naweka wakfu kinywa changu, naweka wakfu kinywa changu, naweka wakfu kinywa changu, ya kwamba nitajua jinsi ya kukitumia ili kinifaidishe, ili kinitajirishe.
Where you are stand up, where you are stand up. I want you to tell God today that I am consecrating my mouth. I am consecrating my mouth. I am consecrating my mouth that I will know how to use it, so that I may be benefited, that I may be prosperous.
Weka wakfu midomo yako, weka wakfu kinywa chako.
Consecrate your mouth. Consecrate your mouth.
Mwambie Mungu, naweka wakfu kinywa changu, naweka wakfu kinywa changu, ya kwamba kuanzia leo
Tell God, I'm consecrating my mouth. I am consecrating my mouth. That